Mheshimiwa Mwenyekiti wa vijana, naomba niwaambie vijana wasiwape nafasi wale wote ambao wamejipanga kudhoofisha juhudi za rais wetu. Wao waendelee kuchapa mbele na kufanya kazi, wasiwape nafasi, waendelee kumuunga mkono rais wetu kwa kuchapa kazi na kuyaongelea mazuri ambayo rais wetu anayafanya. Katika sekta ya barabara, rais wetu ametufanyia mambo makubwa sana mkoa wa Ruvuma. Sasa hivi kuna mradi mkubwa unaoendelea wa ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami kilomita 67 kutoka Mbinga kwenda Mbamba Bay. Rais wetu ametuletea zaidi ya shilingi bilioni 129. Mkandarasi yuko site. Mwingine wanajenga stendi ya kisasa tunajenga katika kata ya shule ya Tanga. Ujenzi ule wa stendi mpya una gharama zaidi ya shilingi bilioni 6. Hiyo haitoshi, kuna mkandarasi yuko site anaendelea kutujengea machinjio ya kisasa kwa gharama zaidi ya shilingi bilioni 3. Haya ni mambo mazuri yanayofanywa na rais wetu. Hayo haitoshi, katika sekta ya usafirishaji wa majini, rais wetu anatuletea meli 3 ambazo zitafanya kazi katika ziwa Nyasa. Meli 2 zitakuwa za mizigo na meli moja itakuwa ya mizigo na abiria. Rais wetu ametupendelea sana sisi wana Ruvuma. Tunajenga vituo vya afya 12. Ametuletea zaidi ya shilingi bilioni 5.84 za ujenzi wa vituo vya afya vipya ndani ya mkoa wa Ruvuma. Akasema hiyo haitoshi, katuletea tena zaidi ya shilingi bilioni 4 na milioni 500 tunajenga hospitali za wilaya 3. Hiyo haitoshi, ametuboreshea huduma za upatikanaji wa madawa. Katika sekta ya afya hakuboresha tu ujenzi wa hospitali, pia ameboresha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Ndani ya mkoa wa Ruvuma upatikanaji wa dawa na vifaa tiba ni zaidi ya 96%. Jambo hili halijawahi kufanyika tangu nchi imepata uhuru. Hapa kwa sababu ya muda nimeongea machache sana, lakini sisi wana Ruvuma tunayo mengi sana tunayojivunia chini ya uongozi wa rais wetu, na tunaendelea kusema waje Ruvuma wajifunze. Ruvuma itavuma kwa uchumi wa viwanda, Ruvuma ya kijani ipo,